Nikaruka nikasimama juu ya kitanda.
Mm.
Paka nikidhani ataruka juu.
Okay.
Paka kaingia chini ya kitanda. Yaani hivi ni akili ninayo, akili timamu.
Okay.
Nyumba inatikisika ti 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 ti.
Mm. Mm.
Yaani huyu Mungu nimeshamthibitisha. Ndio maana nikiombea mtu leo asipopona, yani sina mashaka na Mungu.
Mm. Mm.
Sina mashaka kwamba Mungu si kwamba hatendi kazi, anatenda kazi.
Okay.
Paka alipoingia chini, nikaruka chini nikasimama chini.
Mm. Mm.
Kuangalia madhabahu nani, kuangalia kitandani.
Yeah.
Nikamwona mwanamke ameshapanda kitandani.
Aha.
Mwanamke amejifunga kitenge, ana nywele zimekatwa, anatembea kutoka kwenye miguu anapanda kwenye pilo.
Okay. Ah.
Nikamuuliza, wewe ni nani?
Mhm.
Mwanamke yule amenyamaza. Kwa jina la Yesu, sema wewe ni nani?
Mm.
Sema wewe ni nani na utoke hapa kwa jina la Yesu.
Mhm.
Niko peke yangu.
Aha.
Nyumba, yani ule mtikisiko, mchungaji alikuwa yuko honeymoon, alikuwa ndio ameoa na mke wake bado ni mgeni mgeni.
Hana muda mrefu tangu ameoa.
Hana muda, wiki moja tu alikuwa ameoa.
Sawa.
Kwa hiyo hakuweza kunikumbuka tena na nini. Nilikuwa na kijana mmoja anaitwa Kamgisha, ndio fundi mitambo wangu, na alikuwa bado amelala.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nani angenisaidia? Ni Mungu peke yake.
Yeah.
Yule mwanamke alishuka kutoka kitandani, tukasimama ana kwa ana hivi.
Aha.
Anatetemeka.
Mm.
Nikakemea, nikakemea, mwanamke akaanza kujisaidia.
Okay.
Samahani kutamka maneno, akaanza kujisaidia haja ndogo.
Mm.
Anajisaidia. Alichokitamka yule mwanamke akasema, ninaomba unisamehe.
Okay.
Nisamehe. Nikakemea, yule mwanamke aliruka, akagonga mlango akatoka.
Mm.
Nikakimbia, nikachukua ile taa ya chemli, nikaipandisha.
Mm.
Nimepata ujasiri.
Aha.
Nimepandisha ile taa, nikafungua mlango, napita kwenye korido. Yule kijana sasa ndio akaamka.
Kabisa. Mm.
Kamgisha, yuko hapa hapa Mwanza.
Okay.
Kamugisha Abel. Nilikuwa namlea yule kijana, nakaa nyumbani, ndio fundi mitambo wangu wa kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Tukaanza, anasema baba kweli nasikia nyumba inatikisika, tunakimbia, tunasema mchungaji, hatuoni mtu.
Aha.
Baadaye mchungaji alipokuja kuamka, tukamshukuru Mungu, hatukuelewa kitu.
Ndio. Okay.
Kumbe kesho yake kuja kujua ni mmoja wageni wa shirika waliokuja kwenye mkutano wa Kristo.
Ah, Wakristo kabisa. Na umekuja kwenye mkutano.
Sijui alikuwa anataka kujijaribu, sijui.
Eh,
Yaani hiyo kazi.
I see, ilikuwa hatari.
Lakini Mungu alitaka yote hayo, Mungu alikuwa anayafunua ili niweze yani komaze.
Mm. Sawa.
Nakumbuka na kuhubiri Arusha.
Mm.
Arusha nahubiri, mwanamke alipanda madhabahuni bila kujua, akanidandia mgongoni, akaniniga kabali kabisa.
Okay. Eh. Ehe.
Mpaka watu kuja kushtuka hivi kumuona amepanda kama mtoto anavyonasa miguu humu na ameninasa kibini.
Eh, eh. Ehe.
Yaani nahubiri nimeshikilia, amenikamata mpaka watu wakaja kumtoa mgongoni.
Eh, eh,
Unaona
eh. I see.
Ndugu naye nisikiliza, Mungu anaweza.
Amen.
Kama kuona mateso ya watu kwa hii miaka 34 nimeona jinsi watu wanavyoteswa.
Mm. Okay.
Nilikuwa nahubiri Arusha, mwanamke amekuja madhabahuni pale, watu ni wengi mno.
Mm. Ndio.
Huyo mwanamke akafanikiwa kupanda madhabahuni, nikifikiri kwamba huyu anataka kushuhudia, lakini amebeba kama mtungi.
Mm. Mm. Ameushika. Mm.
Nikamwambia mama shuka, akasema no, siwezi kushuka.
Mm.
Kwanza kukupata wewe, namshukuru Mungu.
Okay.
Nikamwambia shida yako ni nini? Yule mama akasema kwamba nina mtoto ambaye amenifanya nisikae kwenye ndoa yangu.
Okay.
Nimezunguka huku na kule, imeshindikana.
Mm.
Ninachoomba mambo mawili tu yafanyike, kati ya mawili moja litimie. Mtoto apone au mtoto wangu afe.
Ni mawili. Kimoja.
Kifanyike.
Okay.
Akamfungua yule mtoto, kumwangalia kichwa kikubwa kutoka hapa mpaka hapa.
Ah, ndo kwa amemshika sasa, amemfunga yani.
Ndio amemweka hivi.
Okay.
Kichwa kikubwa mpaka hapa. Alafu hana nywele.
Okay.
Hana macho.
Mm.
Kamdomo ni kadogo tu hapa hapa.
Okay.
Kwa hiyo akitaka kumnyonyesha yule mtoto anakamua maziwa anaweka kwenye chupa, alafu anamimina kama kwenye feni kama kanel hivi.
Mm. Ah, okay.
Inaingiza ndio anakunywa kupitia katundu hivi.
Ah, sawa.
Vimikono mifupa, yani mifupa miguu, yani ni kichwa kikubwa hivi.
Mm, mm, mm.
Yani nijisikia vibaya.
Mm.
Nikasema nimshike kichwa hivi mtoto nimuombe.
Mm.
Yani niliposhika kumbe mtoto huyu hana fuvu kichwani.
Ah, okay.
Yani ushika hivi kinabonyea kama vile unashika pamba.
Okay.
Kama nimeshika pamba, nikajisikia ni vibaya.
Mm.
Haya mambo na mengine mengi nimeona.
Mm, mm.
Katika huduma.
Okay.
Naona watu wametamani kuniua, nguvu za giza na nini.
Mm.
Kwa hiyo changamoto kwa miaka yote hii na kufanywa kuwa mkomavu kwenye huduma kumenifanya niwe mpaka hapa nilipo.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo nimehubiri Injili. Sasa unajua kuna jambo fulani ambalo nimesahau kidogo katika matukio ya siku za nyuma, kwa sababu kwanza baba alikuwa nani, baadaye siku za mbele nitaeleza jinsi baba alivyo kuniacha sasa, alivyoanza kuniandaa, kuniacha, mpaka ananiombea, mpaka baba kwenye dakika mwisho ananiambia nimuoshe, nifanye hivi.
Okay, sawa. Ndio. Sawa. Mm. Okay.
Hayo nitayazungumza, sijui kama mtaona ni vema hayo, lakini nimekumbuka kwamba baba alianza kuniandaa.
Sawa. Ni vema. Mm.
Ukikumbuka ndugu zangu wengi walikuwa wameshaanza kujitegemea.
Sawa.
Kwa hiyo baba anapoenda kwenye mikutano alikuwa ananiachia hela za matumizi, na walea ndugu zangu na nini mpaka narudi.
Okay. Mm.
Sasa siku moja baba alikuwa ameenda safari, akawa amemwacha mama.
Sawa.
Hilo tukio sitalisahau.
Ilikuwaje?
Ilikuwa ni kwamba usiku nikiwa, kwanza nilikuwa bado sijaoa.
Sawa.
Usiku nikiwa nimelala nikasikia mama anapiga kelele.
Sawa.
Maana tulikuwa tunakaa kwenye compound eneo moja.
Mm.
Dani mwanangu, Dani mwanangu, nisaidie, nisaidie.
Mm. Mm.
Niko kwenye usingizi. Baadaye nilipopata fahamu nikagundua mama analia.
Sawa.
Nikawa naifuatilia hii sauti, nikasikia watu wanapiga mlango.
Okay.
Nakumbuka nilikuwa nikueleza kwamba maisha yetu yalikuwa ni ovyo sana.
Ndio, ndio.
Hakuna umeme, tunatumia koroboi, tunatumia chemli.
Mm.
Eneo lote lile la nyumbani pale ni giza.
Okay.
Nilipo noti kwamba nyumbani wanapiga mlango majambazi waingie, na mimi ndio kijana peke yake wakati huo niko.
Mm. Okay.
Nikafungua mlango, na mlango ninaofungua sio mlango ambao ni mlango wa bati.
Mm. Ah, ni bati.
Chumbani kwangu, yani mlango umetengenezwa kwa kutumia bati.
Ah, sawa.
Kiasi ambacho akipiga Fatuma lile jiwe la
Ni moja tu. Ni moja tu.
nikaufungua ule mlango hivi ili nichungulie.
Mm.
Yaani nilipofungua mlango hivi, taa kama 20 tochi zikanimulika.
Machoni. Mhm.
Zikaniambia kama ni mwanaume toka.
Okay.
Nikaurudisha mlango nikaufunga.
Mm.
Sasa nikawa nakimbia huku na kule mle ndani. Mama anazidi kulia, mlango unapigwa.
Okay.
Nataka nikamuokoe mama sasa.
Mm. Mm.
Mama Kulola huyu.
Okay.
Roho Mtakatifu ana nani? Ghafla nikasikia naambiwa fungua dirisha upande wa nyumba huko.
Aha.
Nikafungua upande mmoja wa dirisha. Dirisha lilikuwa na nondo zile za zamani, walikuwa hawaweki nani kama wanavyotengeneza vyuma vya kuchomelea vya kufanya.
Ah.
Ilikuwa ni frame ya mbao, alafu anaweka vyuma vya namna hii.
Ndio. Sawa.
Yaani nikapata nguvu. Nikakinyanyua kile chuma eti mimi huyu.
Eh.
Nikakipindisha kile chuma kikapinda. Nilipoingiza kichwa hivi kikakubali kupita.
Mm.
Nikapita nikadondokea kule nje. Wale majambazi wakasikia kishindo wakasema ametoka.
Mm. Aha.
Walikuwa wanakuja sasa nyumbani kwangu pale kwenye chumba.
Okay, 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 okay.
Wametoka, wengine wakapita huko. Nilikimbia, ilikuwa ni giza masaa wakati wa manane, usiku wa manane.
Mm.
Nakimbia. Nia yangu napokimbia napiga kelele watu waje kumsaidia mama.
Ah, sawa.
Wakati wanapiga kelele tayari wakavunja mlango. Maana mlango wa nyumbani ulikuwa ni wa mbao.
Okay.
Wakavunja mlango.
Mm.
Walipovunja mlango wakamkuta mama yumo, walimkata mkono kabisa mama.
Ah.
Katwa mkono kiasi, yani kilitoka kipande, hawakumkata hapa.
Mm.
Hawakumkata hapa, lakini walimkatia hapa.
Okay, okay.
Kwa hiyo kipande chote kikataka kudondoka hivi.
Nikining'inia kidogo.
Kikaning'inia kabisa, yani ulibaki mfupa kidogo tu, lakini walimkata yeye.
Ah. Eh.
Unaona?
Mhm.
Alafu wakaiba nguo za baba, wakaingia ndani tupe hela, tunamtafuta Moses Kulola.
Ah. Kwa walikuwa majambazi ambao wanajua wanaenda kwa nani.
Tunamtafuta Moses Kulola, yuko wapi? Mama anasema hayupo, yupo kwenye kazi ya Mungu.
Okay.
Yumo humo ndani. Wakawa wanapekua mle ndani, wanachukua makaratasi, wanatafuta hela, huku mama anapigwa.
Mm.
Huku mimi nakimbia chini mabatini, sikuwa eneo la milimani.
Eh, ndio.
Sema wezi wezi wezi. Yale majambazi mengine yananifukuza, mengine yanashughulika huko.
Eh, eh.
Sasa kile kitendo changu cha kukimbia kikawafanya wafanye haraka.
Okay, okay.
Maana najua sasa watu wanakuja.
Ndio, ndio.
Na maeneo yale hakuna umeme, giza.
Okay. Mm.
Unaona?
Mm.
Baadaye tuliposikia utulivu, Tukaanza kurudi sasa, tunarudi.
Mm. Okay.
Taa zimeletwa za chemli.
Mm.
Na nikamwona na mjomba wangu yuko pale na mimi niko pale.
Mm.
Unaona?
Ndio.
Sasa nikashangaa mjomba, nikamwona mjomba wangu kumbe alipotoka nje alikuwa amevaa nani underwear.
Mm.
Na unajua underwear za zamani sio zile kama boxer za sasa hivi.
Ah, sawa. Ndio, ndio.
Vile vya underwear vya zamani.
Eh.
Nikamwona mjomba
Ehe.
huko na akaniambia na wewe je?
Eh.
Kujiangalia kumbe nakumbuka nilikuwa nimevaa suruali kama ya damu ya mzee.
Okay.
Kumbe nimevaa suruali nimegeuza mifuko nje, yani unajua nimevaa mifuko nje. Na wewe vipi?
Ah, sawa sawa.
Yani ilikuwa ni kipindi kama cha kucheka, lakini wale watu walichukua vitu wakaenda.
Mm.
Lakini Mungu ajabu, walianza kufia, walikufa wote Geita.
Mm. Ah, okay.
Wengine wakaenda mgodini wakafunikwa. Ndugu zao wakawa wanakuja naomba msamaha.
Ah.
Wote walikufa, walikuwa kama 15 sijui.
Mm.
Makaratasi mengine tukayapata mlimani, mengine wapi.
Mm.
Lakini walikokimbilia Geita, Mungu aliwapiga wote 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 walikufa.
Okay.
Kwa sababu ni ndugu zao ndio walikuja kwa ajili ya kuomba msamaha katika hilo.
Ah, walirudi.
Walirudi.
Okay.
Yeah.
Sawa.
No.
Mm.
Kwa hiyo lakini pia mimi siku moja nilikuwa nimemwambia mama kwamba mama amekuwa ni kwenye neema ya kipekee.
Mm. Mm. Sawa.
Mama yangu kwenye neema.
Mm.
Kwa sababu ukiangalia familia yake ilikuwa ni babu yake mzazi, baba yake mzazi ambaye ndiye babu yetu, alikuwa ni mchungaji wa kanisa moja hivi, lakini baadaye akaasi, akajiingiza kwenye mambo ya uganga.
Mm. Mm. Ah, sawa. Okay, okay.
Kwa the rest ya familia ya mama ikawa ni watu wanaotumia mambo ya madawa.
Sawa.
Sasa mama nilimwambia siku moja, nikamwambia kwamba we umepata neema, maana nguvu za kichawi zimekuja zikafika karibu nawe zikakuruka, zikaenda kwingine.
Okay.
Yaani ukilegea tu zinakumaliza. Kwa the rest wote wamekuwa wanatumia madawa hayo.
Mm.
Naona wajomba zangu wengi wamemaliza vibaya kwenye mambo ya uganga na ushirikina, wanauza majini, wanafanya hivi.
Mm.
Sasa siku moja
Mm.
nilienda tu nikiwa mtumishi wa Mungu na nafanya kazi ya Mungu na hubiri.
Okay, okay, okay. Mm.
Nilienda nikaingia kwa mjomba. Alikuwa na chumba moja pale mlangoni ameweka skeleton.
Mlangoni kwake?
Kwenye chumba chake cha uganga.
Mm.
Alikuwa anauza majini, ana nini, watu wanakuja pale, vitu vingi anafanya.
Okay.
Alafu mlangoni ameweka namna hii, ile mifupi inayokaa hivi, alafu na kichwa kile cha skeleton.
Eh.
Sasa mimi sijui nilijiaminije, nikajikuta nimeingia kwa mjomba.
Mm.
Ila naingia tu anaangalia viatu.
Eh.
Nikaingia na viatu, akasema mshukuru sana Mungu wako.
Eh.
Alafu mimi nakujua we una Mungu.
Okay.
Hapa hapo ungelikufa.
Kwa sababu ya kuingia na viatu au nini?
Na viatu.
Ah.
Hapa hapa ungekufa, mshukuru yule ninayemtumikia.
Mm.
Na mara nyingi alikuwa anasema kwamba wengine hamna kitu, ndani sawa.
Mm.
Mle ndani nilimoingia sikuamini.
Mm. Okay.
Ngozi ya nyoka imezunguka chumba kizima.
Ngozi ya nyoka. Ni nyoka mmoja au wengi?
Chatu moja, chatu mkubwa, yani imezunguka, imekaushwa, imewekwa mle ndani, mafuvu nini.
Ah. Mm.
Kumbuka ni mjomba wangu.
Okay.
Nilibaki nimepigwa buta, amekaa pale chini.
Mm. Mhm.
Hayo nitawapeni shuhuda siku nyingi. Lakini alikuwa na uwezo mkubwa. Lakini shetani ni mbaya, amemaliza vibaya, hana hata senti.
Mm. Okay.
Kuna wakati alimpatia magari mengi, akawa ni tajiri, vunja masharti ya magari yote yakachukuliwa.
Alipewa nguvu.
Alipewa, yalimpa magari, mabasi akawa anakuja pale Mabatini, Costa nini, akawa tajiri, anasambaza magari mengi.
Ah, okay. Mm.
Yalikuwa amempa bakshishi ya kazi kwa muda mrefu.
Ah, sawa sawa.
Lakini alipovunja masharti, gari imefia Geita, zingine wapi, mpaka zikaisha zote.
Sasa hivi yuko wapi?
Alishafariki.
Ah, alishafariki. Ah, sawa.
Kwa hiyo naeleza jinsi ambavyo ukiokoka Mungu anaweza shetani anaweza akaja ile mnyororo wake ukasimama hapa, alafu ukakuruka, maana hukuhusu, ukaendelea kwa watu wengine.
Mm. Ndio, ndio.
Ndivyo ilivyokuwa kwa mama.
Okay.
Yaani kaka zake wote wamemaliza kwenye mambo hayo hayo.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Na sio ushirikina mdogo, mkubwa. Ikiwa watu mpaka mjomba alikuwa kiongozi mkubwa sana.
Mm. Mm.
Unaona, na watu wanakuja Mabatini kwa ajili ya tiba. Alikuwa na uwezo wa kuwakamata watu wanaofanya kuwa watumwa kwake nyumbani kwake.
Ah, sawa. Okay.
Unaona? Na siku zote baba alikuwa anasema msikubali hela yake.
Mm.
Msikubali pesa yake.
Wala msiingie kwenye magari yake. Baba anambia msijali. Siku nyingine anakuja nyumbani pale, ameingia tena natembea tembea shemeji, anakuja na gari lake nyumbani. Baba anasema ondoa magari yako ya uchawi hapa. Sasa namwambia shemeji yake, ondoa hapa.
Eh. Mm.
Wala watoto wangu msiingie humo ndani. Maana baba alikuwa anajua hizo ni za kichawi.
Okay. Ah, okay, sawa sawa.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo hivyo vitu vyote nimevishuhudia kwenye macho yangu.
Sawa.
Unaona? Sasa hapo nilirudi nyuma tu, niendelee kwenye kazi ya Mungu.
Mm.
Kwa hiyo baba akaenda ananitrain, ananifundisha, lakini pia nikawa ninaenda kivyangu.
Hebu subiri kidogo. Ulivyoingia kwenye ile nyumba ya huyu mjomba, ulikuwa umeenda mlionge, mazungumzo yenu yalikuwa yapi? Alikwambia nini?
Si zamani tulipokuwa tukiishi tulikuwa naishi mabatini.
Eh.
Kwa hiyo yani mpaka ulikuwa ni kuwaona tu hapa hapa tunaishia, lakini no ukuta.
Ukaribu lakini.
Ilikuwa ni hapa na hapa. Kwa hiyo
Ah, nyumba yani kama nyumba tu fulani moja fulani, ila tu labda ni hii na hii.
mnajua ni hapa na hapa.
Eh.
Lakini tulikuwa tunajua kwamba mjomba anafanya nini, kwa sababu baadaye alikuja akawa hayalishi vizuri yale majini yake, yakawa yanazurura ovyo.
Okay. Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Yanazurura. Yaani nilithibitisha mimi mwenyewe, bibi yangu alikuwa anatembea kwa kuchechemea, mza mama.
Okay.
Sasa kuna wakati si unaona anachechemea sana.
Ndio, ndio.
Sasa ikifika saa 1 jioni, badala ya kwenda kujisaidia chooni, mabatini kwa ni uswahilini, badala ya kwenda chooni anaamua kwenda nyuma ya nyumba, anaenda kujisaidia huyo bibi yangu.
Ndio. Ah. Okay.
Sasa siku moja alienda tu kama saa 1 jioni, unajua ile saa 1 ile ambayo bado haijawa zigiza sana.
Mm. Ndio, ndio.
Alipoenda kule tuliona bibi anarudi anakimbia.
Ah.
Fikiria anatembea anachechemea hivi, yani ni mzee lakini alirudi anakimbia.
Eh. Amepata nguvu. Ehe.
Bibi alilia usiku kucha.
Mm.
Anasema mwanangu kutoka tumboni ananifanyia hivi.
Mm.
Kumbe alipokuwa kule anajisaidia, lile jamaa jini kubwa likatokea likasimama mbele yake.
Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo ilikuwa na zurula yanapita. Siku moja dada yangu aliyefariki akalikuta liko ndani ya korido nyumbani kwetu limesimama.
Mm. Ah. Mhm.
Sasa ilikuwa na zurula, amekosa chakula, anayapatia makomamanga mabaya.
Okay, okay. Okay.
Sasa yalipokuwa kizura, nikamuona baba anamuita shemeji yake, yani mjomba wangu.
Mm.
Mjomba akaja kukaa sebuleni, naangalia hivi.
Okay, okay.
Baba akamwambia kwamba shemeji, nakuonya, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Haya madudu yako hayo ambayo sasa hivi umeacha yanazurula mpaka yanatishia watu, yanakuja mpaka kwenye mpaka wangu, nitayaua yote.
Mm. Okay.
Shemeji akasema, shemeji, mjomba, shemeji naomba usiyaue tafadhali.
Mhm.
Shemeji akatoka pale, yani mjomba akaja akapiga magoti kwa mzee Kulola.
Ah, okay.
Akasema naomba unisamee, nisamehe, nitayazuia, yana kiburi.
Kwa hiyo anaishi nayo kama marafiki zake fulani.
Unajua mjomba alikuwa ameshayazoea.
Mm. Okay.
Ndio maana hata alipompa option alimwambia kwamba umetutumikia muda mrefu, tunataka sasa tukubariki na wewe.
Sawa.
Chagua, tunataka tukupe nyumba yenye geti.
Mm.
Unaona?
Okay.
Chagua nyumba, tafuta sita kulipia. Akasema mimi sitaki nyumba, nataka tu magari.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Sasa kabisa alikuwa sasa anayatengeneza alafu anayamiliki yale mashetani.
Eh, sawa, sawa, sawa.
Kwa hiyo akasema nitayazuia. Sasa jioni baba akasema tukae hapa nje tuone anavyofanya.
Mhm.
Nikamwona mjomba ametoka amevaa underwear.
Mm.
Saa moja tu kasoro hivi amechukua mkuki mrefu, unaona, na madawa, anachoma kwenye mpaka wake, anatikisa hivi, anaweka dawa.
Ndio. Okay.
Anaambia msije mkavuka.
Okay.
Mkivuka mkija huku shauri lenu.
Mm. Ah, anayasemesha.
Ale anaambia mkivuka upande huu shauri lenu.
Mm.
Yale yatakayowapata ni ninyi wenyewe.
Okay.
Anakita, anatikisa, panapatikana shimo, anamimina dawa kwenye mpaka wake wote. Kwa hiyo tangu siku ile yakishuka yanashuka, mnayaona tu yameshuka upande ule kwa mbali, yanazurula.
Mm. Ah, okay. Okay, okay.
Kwa hiyo hata watu wa mitaani walianza kulalamika, kwa sababu wakiwa wanatembea saa moja wanapita wanaenda madukani kule, wanakutana nayo.
Mm. Ah, okay.
Ni kwa sababu alikuwa hayapi chakula wala kuyapa nidhamu ya kutosha.
Mm. Mm. Mm.
So unaona nguvu hiyo.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo yani watu walikuwa wanaenda kununua majini, wanaenda kufanya hivi. Wakati mwingine unakuta unasikia migongano mle ndani, kiki, wanagombana watu mle ndani, watu wenye majini tofauti, alafu lake yanashuka, yanaamua, yanafanya hivi.
Okay. Mm.
Ilikuwa ni mambo mabaya.
Sawa.
Lakini pia ilikuwa ni aina ya shule kujua.
Yeah, ndio, ndio. Mm.
Kwa hiyo nilienda mimi kwa mjomba kama kumsalimia, si ni mjomba wangu.
Ndio, ndio, uncle.
Na mimi nimetoka kwenye mikutano, sasa ninaenda tu kumsalimia, ninaingia vu mle ndani bila hata kupiga hodi.
Mm. Yeah. Okay.
Yaani nilipiga hodi ngii huku ninaingia ndani.
Ah, sawa. Mm.
Yaani ila naingia tu di.
Mm.
Yeye anaangalia viatu.
Aha.
Alafu akasema kwamba mshukuru sana Mungu wako na kujua.
Okay.
Leo ulikuwa unaanguka chini na kufa.
Kwa hiyo watu ina maana wanaoendaga pale wanatakiwa wavue viatu.
Avue viatu.
Ah, okay. Sawa.
Alafu sasa ilikuwa ni kipindi cha karibia yanashuka.
Mm.
Ilikuwa kama saa 10 jioni.
Mm. Mm.
Saa 10 anataka kushuka afanye ibada.
Okay.
Ndio nimkuta ndio anataka kufanya ibada.
Okay. Ibada yaje?
Ibada pamoja na wenyewe. Sio wanafanya ibada na mjomba alikuwa anafanya ibada nayo.
Mm. Ah, sawa. Okay.
Kwa hiyo kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Emmanuel yuko Dar es Salaam, yuko pale Temeke.
Mm.
Naye hivi anazungumza na mjomba, kumbe muda umepitiliza.
Okay.
Umefika.
Yeah.
Likashuka jamaa kubwa mle ndani, likashuka limejaa manyoya.
Mm. Mm.
Yaani anavyotueleza sasa yule kaka yetu Emmanuel.
Sawa.
Unajua yeye hakukimbia ila alikufa.
Mm. Okay. Ah.
Unajua kule kufa kufa ganzi, yani alikufa ganzi mwili mzima, alishindwa kufanya kitu chochote. Alafu lilimshika mkono, na anaposhika mkono anasema kwamba sio la baridi, sio la moto, lilimshika mkono.
Mm. Mm. Okay.
Limejaa chumbani, madude ya mjomba.
Mhm. Eh.
Alafu likamwambia kwamba najua kijana umeogopa.
Mm. Ehe.
Lakini sitakufanya kitu chochote.
Mm.
Tuache tufanye ibada zetu.
Okay.
Yule kijana alitoka, mtoto wa baba mkubwa yuko pale Dar es Salaam.
Akatoka. Mm. Okay.
Nafikiri hata ushuhuda huo atausikia atajua.
Sawa.
Yaani alitoka mle ndani, anatembea lakini hajui. Unajua mtu kama unatembea ganzi umekufa, uelewi kama unakanyaga.
Yani au sense kitu chochote yani.
You don't sense anything.
Mm.
So haya ni maisha ambayo sisi tulikuwa tunayo kule Mabatini.
Okay.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa najiaminisha kwamba kwa kweli mama, yani mama Kulola alikuwa na Mungu, kuiepuka ile laana au ule mnyororo ambao ulikuwa umeunganika kutoka kwa babu.
Mm. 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 Mm.
Ukifika kwake unaruka.
Okay.
Kwa hiyo mama akageuka kuwa ni baraka kwao. Kila siku anawaambia huyo ndio amegeuka kuwazika ndugu zake ambao walikuwa wanasema hatutaki mambo ya imani.
Mm.
Lakini walikuwa ni wale watu wenye madawa, ni Concord hasa.
Pure.
Pure.
Mm.
Pure nakwambia, pure Mwanza hivi wanamjua, sitaki kutaja jina.
Okay. Sawa.
Lakini ni hatari.
Mm.
Lakini wokovu ulimfanya mama kuwa salama.
Sawa.
Umeona? Kwa hiyo hayo ni sehemu tu tumeongeza ongeza, unaona, tumeongeza ongeza.
Okay.
Kwa hiyo huduma ilienda, mwishowe nikawa ninaona sasa mzee kama anaanza kuwa anaugua.
Mm. Okay.
Anaugua.
Mm.
Ngoja nimalizie tu kwa hapo.
Ah, sawa.
Ingawa shuhuda ni nyingi za utumishi, kwa sababu utumishi ni pamoja na matukio.
Mm. Ndio, ndio.
Utumishi ni pamoja na matukio. Kwa hiyo baadaye baba aliniambia
Mm. Mm.
kwamba kuna siku moja nitakuja kuondoka.
Okay.
Wewe utaishika kazi yangu.
Mm.
Kwa hiyo ili uishike kazi yangu utaenda mwendo mrefu zaidi, utaenda mara mbili yangu.
Okay.
Kwa sababu mimi nilihudumu katika mazingira magumu, ona kufanya katika mazingira mepesi.
Okay.
Nakumbuka nilikuwa natoka nchi fulani siku moja, akaniambia, "Pastor, karibu."
Mm. Mm.
Unajua ni ngumu sana baba kukutambua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu.
Aha.
Lakini mzee alikuwa ananitambua kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu.
Ndio, ndio.
Akaniambia, aliponiona akaniambia kwamba mwanangu, sasa utafanya kazi mara mbili yangu.
Mm. Okay.
Alinitamkia hivyo na kutakia mema na kutemea mate mazuri kwamba utafanya vizuri zaidi yangu.
Mm. Mm. Mm.
Kule ambako mimi sijafika wewe utafanya.
Sawa.
Sasa akaanza kuwa anabadilisha. Siku moja sijaenda Dodoma, mdogo wangu Abel akiwa Tabora, akiwa ameenda na baba Tabora, akasema anashangaa leo baba ametamka kwamba huduma yote atamwachia fulani.
Mm. Ndio, ndio. Okay. Mm.
Akanitamka kwa mara ya kwanza Tabora.
Okay.
Akaja kunieleza Abel, nikashangaa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaanza kuona ni kama vile baba, yani ni kama vile anaelekea namna hii. Na mimi nilikuwa siamini kama mzee Kulola atakufa.
Ah, okay. Okay.
Nilikuwa ninaamini kwamba mzee atafikia kipindi atastaafu.
Atastaafu akiwa bado na afya nzuri, apumzike tu kwa muda fulani. Mm.
Sikuwa nashawishika kwamba atakufa.
Okay.
Kwa sababu Nimemchunguza sana mzee Kulola alivyokuwa akitumika.
Mm.
Kwa mfano siku nyingine tunakuwa labda Dodoma, tumelala pale Anglican, mimi chumba changu hiki na chumba hiki. Yaani unashangaa ukilala saa 9 unaamka unakuta anakoa tu.
Mm.
Ukienda unamkuta anaomba.
Anaomba. Okay.
Yaani ukienda tena saa 10 anaomba kila siku.
Mm.
Alikuwa na uwezo wa kuanza kuomba kwa mfano kuanzia saa 7 usiku mpaka kesho hata saa 5.
Mm. Mm. Asubuhi anaomba tu. Mm.
Sio kwamba ninasikia, mimi ni mtoto wake, nimechunguza sana.
Okay. Okay. Mm.
Wakati mwingine nilikuwa naingia chumbani ghafla pale Capri Point, unamkuta mzee pamoja na uzee wake, unajua alikuwa tu mimi one, yani yuko kwenye Biblia.
Mm. Okay. Mm.
Acha hao wengine unakuta misele sana mijini, yuko misele tu, jioni anaenda kuhubiri. Acha, sio huyo.
Mm.
Au wakati unaingia tu chumbani unakuta yuko kwenye magoti.
Magoti.
Yani alikuwa anapiga magoti, anapiga magoti, kwa mfano miguu yote ameiweka chini.
Mm.
Akichoka ananyanyua goti moja na baki na goti moja.
Aha.
Akichoka lile goti aliyoinua anaweka chini, ananyanyua goti la pili.
Mm.
Akichoka ananyanyua magoti yote, anainamia tumbo.
Okay.
Alafu anaanza upya. Kama sio masaa 9. Na alikuwa haombi kama sisi tunavyoomba, unakuwa unazunguka chumbani.
Eh, anapiga magoti.
Alikuwa anapiga magoti.
Mm.
Na alikuwa ananifundisha maombi yale yanayofaa Mungu kukusikia yako hivi.
Mm. Hebu tufundishe na sisi kidogo.
Hayo ni siri yangu sasa. Yako hivi.
Eh, eh.
Yako hivi.
Mhm.
Masaa 9, masaa 8, 7 amepiga magoti.
Mm.
Alikuwa hatari.
Kwa hiyo ambao hawapigi magoti siku hizi wanazunguka, au akipiga goti anaweka mto chini.
Mimi si judge, si hukumu wao na Mungu wao, lakini naangalia ile gharama aliyokuwa akiilipa.
Eh. Okay.
Unajua kupiga magoti ni gharama.
Ndio.
Naangalia ile gharama. Na mimi ndiyo maana kanisani tu ndio wanazunguka, lakini kwa maombi yangu special mimi wasisimami. Nisimame chumbani kwangu?
Mm.
Nimetenga maombi ya kumtafuta Mungu, nisimame for what?
Mm.
Tendo la kupiga magoti maana yake Mungu uko juu, mimi niko chini.
Mm.
Ni kunyenyekea, unaanguka chini miguuni pa Bwana.
Okay. Mm.
Kwa mimi napiga magoti. Yaani tendo la mtu aliyesimama na anafanya hivi na mtu aliyepiga magoti, fikiria yana mtazamo gani?
Yeah, kweli.
Kwa hiyo mimi siingilii. Kwa yule anayepiga magoti kwenye mpilo, anayekuwa naomba amesimama, mimi siingilii, maana sio Mungu.
Mm.
Lakini naangalia ipi inaonyesha uzito, unyenyekevu, seriousness ni upi.
Unyenyekevu. Mm. Mm.
Kwa mimi alikuwa ananiambia kwamba mimi napiga magoti katika maombi yako ambayo umeyatenga rasmi, piga magoti, piga magoti na uombe hivi.
Mm. Okay. Mm.
Yaani mimi nilikuwa mzuri wa kuandika.
Mm.
Naandika, kila kitu naandika. Amenisaidia mambo ya counseling, ushauri, fanya hivi, fanya hivi, uzoefu wangu ni hivi, vyote.
Mm.
Kuhubiri fanya, usihubiri njia za kuumiza watu.
Mm.
Ndio maana mimi naweza kuhubiri masaa mengi, watu wananisikiliza tu, hawakumbuki hata saa, kwa sababu ya training yake.
Okay. Mm. Okay.
Unaona? Kwa hiyo nikakumbuka, nikaanza kutambua kwamba anaanza, kwa sababu ukiangalia anashindwa.
Mm.
Baadaye nikagundua anaanza kuumwa, ikawa anasingizia, wakawa nafikia anaumwa mgongo, wakawa wanampeleka, wakawa wanamvisha lile la shingoni, kumbe sio.
Okay. Mm. Okay. Mm.
Wakawa nafikiri labda anaumwa uti wa mgongo, kumbe sio.
Mm. Mm.
Basi siku moja akaenda Muhimbili Dar es Salaam, wakasema kwamba wamegundua ana tatizo la uti wa mgongo.
Mm. Okay. Ah, sawa.
Sasa wakasema wamfanyie operation uti wa mgongo.
Sawa.
Lakini akatokea mtu mmoja anaitwa Mheshimiwa Mbuna ambaye ni kaka yangu, akasema aliposikia akasema hapana, baba, hao wataka kukuchezea.
Mm. Mm.
Hata kama Muhimbili wana vifaa vya kufanya operation, lakini watakuchezea na wakikugusa uti wa mgongo hutainuka tena.
Mm. Ndio. Okay.
Madaktari wanaweza kuwa na kusudi jema, lakini utaalamu huo hawana.
Mm. Sawa.
Matokeo yake watagusa vitu visivyogusika, hutasimama.
Okay.
Akasema mimi nikutafutie mtaalamu mwingine.
Mm.
Akasema na mimi nilikuwa na tatizo la mgongo, kwa tatizo la miguu, Mjerumani akanisaidia.
Okay.
Kwa hiyo akampigia Mjerumani, akasema okay, I'm coming. Bana, huyo Mbuna alitaka kumpeleka Ujerumani baba.
Mhm.
Alipokuja akampeleka pale CCBRT, wakagundua kumbe kwenye nyonga Zile nyonga zimemaliza zile synovial ligaments zile zinazofanya mfupa usisagane.
Yeah, okay. Mm.
Agundua hakuna cha uti wa mgongo, hakuna cha mgongo wala shingo. Wakikufanyia hivyo hutasimama tena, utabaki umepoza.
Sawa.
Sema nitakufanyia operation.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo akakubali, wakatoa kama milioni 8 ndio wakamkata mzee mguu wake hapa.
Okay.
Kwa mimi nilikuwa naye usiku pale.
Mm.
Wakamtoa ndani chumba cha theater, wakamkata mguu. Walivyomkata mguu, maana waligundua kweli, walipomtoa mfupa akagundua hauna ile nani nyama ya kuteleza imeisha.
Okay.
Wakamkata mguu, wakamtoboa, wakamchimba, wakapiga chuma mle ndani hapa.
Mm.
Alafu akarudisha kwenye hip hapa.
Okay.
Wakairudisha, wakamshona kutoka huku mpaka huku.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo mimi nilikuwa natakiwa kwenda kuhubiri Nairobi, nikarudi nikaenda pale nikalala naye akiwa hana fahamu usiku wote ule.
Sawa. Mm.
Unaona? Kwa hiyo baada ya hapo Mungu akaanza kumrecover, akapona tena, akaanza kukaa vizuri. Kitu cha ajabu, watu walifikiri kwamba akiwa anapita kitakuwa vyuma vinapiga kelele, lakini vyuma vikupiga kelele kwenye mashine zote.
Ah, okay.
Mungu akamsaidia akaanza kuwa na kuhubiri.
Mm.
Lakini mwili ukishaguswa, ile strengthness yake inapungua, nguvu inapungua.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikaanza kuwa naona anaanza kuwa nashuka, anaenda. Kwa hiyo nikawa sehemu kubwa nachukua mimi, natumika mimi na yeye hivyo hivyo. Kwa hiyo nikawa naona na uzee sasa itafikia kipindi atakaa tu.
Okay, okay.
Unaona? Kwa hiyo mzee alivyokuwa naenda, siku moja sasa, siku zake za kukaribia kufariki zilipofika, naona
Mm. Okay.
siku moja nilikuwa nyumbani nimekaa, nimelala.
Mm.
Asubuhi ninaamka, naambiwa na majirani kwamba baba yako anakutafuta sana.
Okay.
Watu wamekupigia simu mpaka wametupigia sisi majirani, tumekuja tukuamshe.
Mm.
Nikawasha simu, nikamwambia baba vipi? Nikamwambia nimelazwa Bugando, njoo.
Mm.
Kwa hiyo nikamchukua mama nikaenda Bugando.
Okay. Sawa.
Mke wangu nikaenda Bugando. Nilipofika pale Bugando nikamkuta kweli anaumwa na nini.
Mm.
Sasa tukakaa tunazungumza, tunamtia moyo, wamemuingizia drip hapa.
Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini baadaye akaniambia kwamba mwanangu, nitakapoondoka
Mm.
watu hao unaona wamenizunguka watakutesa sana.
Okay.
Watakutesa. Alizungumza mambo mengi, lakini mmoja ambalo huwa sisahau kwamba watu watakutesa.
Mm. Okay.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo akasema piga magoti, nitaka tu kwa sababu huduma wewe ndio unayefanya katika wanangu.
Mm.
Hakuna mwingine anayefanya zaidi ya wewe.
Okay.
Na nikueleza kwa nini wengine hawajachukua huduma, kwa sababu si kwamba ni vipi, kwa sababu ya mateso. Alafu huduma ni wito.
Mm.
Aliyechaguliwa ni mimi. Mzee Kulola alikuwa na watoto 10, lakini 7 walitoka, 3 walifariki, 7 tupo.
Mm.
Hakuna mtoto wa Moses Kulola wa kutoka kwenye viuno vyake ambaye ni mtumishi isipokuwa mimi peke yake.
Sawa.
Unaona? Sasa akawa sasa anaumimina ule moyo wake kwangu.
Alikwambia piga magoti.
Sasa akaniambia sasa baada ya kuwa amezungumza maneno kama yale na mengine mengi, akasema piga magoti.
Mm. Okay.
Nakumbuka akiwa amelala kitandani pale Bugando, akaanza kuniombea kama dakika 45 anatuombea mimi na mama, lakini na mke wangu.
Mm. Okay.
Lakini anachoniombea ni kama vile mtu ambaye ananitakia mema katika safari mpya ambayo nitaianza.
Okay, okay.
Unaona, ananitamkia baraka, kutiwa nguvu, uwezo wa kustahimili, kufunguliwa akili, kupata kibali na vitu vingi.
Mm. Mm. Mm.
Na Mungu anipe kibali kwa watu, nipate kibali kwa watu na kwa Mungu pia.
Mhm.
Dakika 45 ananiombea.
Sawa.
Baadaye nikamwacha, ndio tukawa tunamuuguza uguza.
Okay.
Sasa ile nani ya baba ikawa inashuka chini sasa.
Okay, okay.
Wakati huo mimi sasa ni mchungaji tayari, nafanya kazi ya uinjilisti, lakini pia ninasimamia kanisa hapa Lumala, Mwanza.
Ndio, ndio. Mm. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa na balance yote nafanya hivi na vile na vile.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri pia kueleza jinsi alivyoenda mpaka akatoweka.
Yeah, ni vizuri.
Kwa hiyo nikiwa naenda kwenye mikutano baba sasa akawa na kwanza nilikueleza mwanzoni, niliwaeleza mambo manne yalitokea.
Mhm.
Kwamba siku ninazaliwa, niliwaeleza siku hiyo baba aliporudi kutoka safari akanikuta nimezaliwa, maana mimi sikuzaliwa hospitali, nilizaliwa nyumbani.
Mm. Sawa. Ndio.
Siku hiyo baba ndio aliresign kazi.
Aha.
Si nilieleza?
Ulieleza.
Ehe. La pili, Nimefanya kazi na baba nikiwa bado mtoto mdogo.
Sawa.
Lakini lingine, baba mkutano wake wa mwisho kuhubiri katika maisha yake duniani alihubiria kanisani kwetu Lumala.
Mm. Ah, sawa.
Unaona, sasa hiyo inanipa nani ya ajabu.
Okay.
Lakini pia baba, labda nisije nikachukua utamu wa mwishoni pale.
Sawa.
Lakini siku baba anafariki, siku naenda kuhubiri mkutano wake, natayarisha suti, ndio akafariki.
Mm.
Sasa haya mambo hayatokei by coincidence, kwa bahati mbaya, yana maana.
Ah. Yes. Mm.
Unaona? Kwa hiyo akawa baba sasa anaendelea kuugua, mimi naenda hivi nafanya hivi. Siku moja natoka Morogoro